Hekaheka za uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zimezidi kupamba moto, ambapo hapo jana mwenyekiti wa chama hicho anayemaliza muda wake Freeman Mbowe alikutana na baadhi ya wanachama na wapenzi wa chama hicho ambao walikuwa wakimshinikiza kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya uwenyekiti, huku yeye akiomba muda wa kufikiria suala hilo kabla ya kufanya maamuzi ndani ya saa 48. Pamoja na hilo, juzi Mheshimiwa Tundu Lissu alichukua fomu ya kugombea nafasi hiyo ya mwenyekiti, jambo ambalo liliibua msuguano mkali sana ndani ya chama hicho. Sasa kwenye laini ya simu tunaye mchambuzi wa siasa za ndani na za kimataifa ndugu Hilal Kanal, tukiangazia swala hili la uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Bwana Hilal Kanal, habari yako bwana?
Njema tu, habari za hapo studio.
Hapa studio ni salama kabisa. Sasa kama ambavyo unafahamu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata la uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baada ya Mheshimiwa Lissu kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti, kelele ni nyingi sana zimeibuka. Kwako kama mtaalamu wa siasa, unalitazamaje sakata hili kwa namna moja au nyingine?
Kwanza ni muhimu sana kufahamu kwamba hii si mara ya kwanza kwa Chadema kufanya uchaguzi katika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama chao. Uchaguzi uliopita ambao ndio unawapa mamlaka viongozi walioko madarakani hivi sasa ya kuhudumu katika nafasi zao ulifanyika mnamo mwaka 2020 na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aliibuka kuwa mwenyekiti ambapo alimshinda Cecilia David Mwambe. Mbowe akipata jumla ya kura 896 wakati Mwambe alipata kura chache ambazo zilikuwa ni kura 59. Kwa hiyo kelele ni nyingi kwenye uchaguzi huu, lakini si mara ya kwanza kwa Chadema kufanya uchaguzi. Uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa na kelele kama ilivyo leo. Na kama hauna jicho la kijasusi unaweza kudhani kuwa hii inatokana pengine na nafasi alionayo Mheshimiwa Tundu Lissu ndani ya chama, tofauti kabisa na ilivyokuwa kwa Cecilia Mwambe kwenye huo uchaguzi wa mwaka 2020. Kama hauna jicho la kijasusi unaweza kudhani kuwa eti hii labda pengine inatokana na nafasi alionayo au maarufu au ukubwa aliokuwa nao ndani ya chama Mheshimiwa Tundu Lissu, tofauti kabisa na ilivyokuwa kwa Cecilia Mwambe mwaka 2020. Na hii ni kwa wale ambao pengine hawayatazami mambo haya katika macho au jicho la ujasusi.
Na kwa upande huo huo wa kijasusi ambao unazungumzia, hiki ambacho kinaendelea kwa uhalisia wake kikoje hasa?
Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba miongoni mwa maeneo muhimu sana ndani ya vyama vya siasa na hasa siasa hizi za vyama vingi ni winning majority. Kila kukicha chama cha siasa kinapaswa kuhakikisha kwamba kinakuwa gumzo na hoja kwenye mijadala mbalimbali ya wananchi, vyombo vya habari, taasisi binafsi na hata serikali kwa ujumla. Kwa hiyo katika kutekeleza hicho, chama cha siasa hulazimika kutengeneza matukio ambayo kwa namna moja ama nyingine matukio hayo yataibua mijadala. Sasa katika nyakati kama hizi za uchaguzi ndani ya vyama ndio kipindi ambacho utaona zinaibuka au inaibuka vita vya viongozi wa ngazi mbalimbali, hasa viongozi wa ngazi za juu kabisa, zikihusisha hizi heka heka za hama hama. Vyote hivi ukweli ni kwamba vinafanyika kama gimmick tu.
Ikiwa mambo yenyewe yako hivi, nini hasa malengo na matarajio ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika uchaguzi ambao unafuata? Tutarajie nini hasa kwa mwaka 2025?
Ukiangalia au ukitazama uchaguzi huu katika jicho la kijasusi utagundua kuwa kupitia huu uchaguzi Chadema wanapeleka ujumbe kwa serikali na wadau wengine wa siasa katika mambo matatu ambayo kwao ni muhimu sana. Moja, kupitia uchaguzi huu Chadema wanasukuma ujumbe kuwa chama chao ni chama cha upinzani kinachokubalika kwa wananchi, kikiwa na nguvu ya kuiangusha CCM na kuongoza dola. Lakini pili, kupitia uchaguzi huu Chadema wanaua kabisa ile hoja iliyodumu kwa miaka mingi kuhusu muda mrefu ambao Mheshimiwa Mbowe amekuwa akihudumu kwenye nafasi ya mwenyekiti ndani ya chama hicho. Hoja hii ambayo CCM kwa miaka mingi sana wamekuwa wakiitumia kama fimbo ya kuwachapia Chadema. Lakini tatu, kupitia uchaguzi huu Chadema wanapeleka ujumbe kwa serikali, jamii na wadau wengine wa siasa kuwa chama chao ni chama cha demokrasia na maendeleo. Hivyo kinatoa haki kwa kila mwanachama kugombea katika nafasi yoyote ya uongozi ikiwa ni pamoja na nafasi ya mwenyekiti, na wanafanya na kusimamia uchaguzi ambapo unafanyika kwa uhuru na haki.
Na Bwana Hilal, miongoni mwa maswali mengi sana ya watu ambao wanajiuliza kutokana na mikiki mikiki hii ambayo inaendelea, je, uchaguzi huu utafanyika? Na kama utafanyika, nani hasa kati ya Mbowe na Lissu ambaye anapewa kipaumbele cha kuweza kushinda uchaguzi huu?
Kwanza, uchaguzi utafanyika na kama nilivyokuambia utafanyika kwa uhuru mkubwa na haki. Lakini pili, Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe atashinda huu uchaguzi, lakini si kwa kishindo kama ilivyokuwa kipindi kile cha Mwambe, kwa sababu upinzani kati ya Lissu na Mbowe utakuwa mkali sana kama ambavyo sisi wote tunaona wakati huu wa hizi heka heka za huu uchaguzi. Lakini baada ya Mbowe kutangazwa mshindi, Lissu atapokea na kukubali matokeo, atamuunga mkono mwenyekiti wake na maisha yataendelea.
Na baada ya uchaguzi huu, matokeo ya kile ambacho unachokisema hapo, unadhani kwamba Chadema kama chama cha upinzani watakuwa wamevuna nini hasa? Kuna chochote ambacho watakuwa wamefanikiwa?
Baada ya uchaguzi huu kwa kiasi kikubwa sana Chadema watakuwa wamefanikiwa kwenye winning majority, eneo ambalo ni muhimu sana na itawasaidia kuongeza nguvu ya kuaminika mbele ya wananchi. Heka heka hizi ambazo tunaziona kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2024 ndani ya Chadema kwa kiasi kikubwa naweza kuambia kwamba zinasaidia kurestore mitazamo, fikra na mapokeo ya siasa za chama hicho kwa wananchi na hasa vijana.
Nikushukuru sana Bwana Hilal Kanal.
Asante sana bwana, nashukuru.